Alijua ni mapenzi ya kweli. Kumbe alikuwa anaandaliwa kuuliwa taratibu. Mtu aliyempenda zaidi ndiye aliyemtoa sadaka kwa mikono ya mauti. Karibu kwenye dunia ya hadithi, mikasa na simulizi za kukuvuruga akili. Simulizi za mapenzi, mikasa ya kusisimua, hadithi za kutisha na chombezo za kufunza maisha. Kupata hadithi mpya kila siku. Usome ukiwa popote na muda wowote, bure kabisa. Usibaki nyuma, pakua SimuliziMax sasa. Ingia kwenye Play Store, search SimuliziMax kisha download.